Jana tumeona uliwatembelea waathirika wa maporomoko kule Itezi jijini Mbeya. Una ushauri gani kwa serikali kuhusiana na watu hao?
Ya, mimi ushauri nilionao kwa serikali ni mmoja: iwahudumie watu wote kwa usawa. Kuna mfuko wa maafa wa serikali. Kuna watu pale, kuna shule imevunjwa, imevunjika kabisa, imeharibika. Imeharibika, hiyo kitu cha kwanza, shule imeharibika. Kitu cha pili, kuna ukiondoa shule kuharibika, kuna nyumba, makazi ya watu yameharibika kiasi kutokufaa, watu wamepoteza mali. Ni jukumu la serikali kuwarejesha katika hali zao kupitia mfuko wa maafa. Ndio maana ule mfuko wa maafa haileti sura nzuri kule Hanang', eti kwa sababu labda hapa walioathirika ni 20 au 100, Hanang' labda ni wengi, watu fulani wanapata special treatment, alafu watu wa huku wanakosa treatment kabisa. Yaani unakuta watu anapelekewa tu mchele labda unga, ugali pale na maharagwe, lakini hakuna mtu anayefikiri tumrejezeshe mtu. Kwa hiyo wasiishie kuwaonyesha maeneo mengine, wanastahili kurejeshwa kwenye hali waliokuwa nayo, kwa sababu watu hawa viwanja walivyokuwa nao ni viwanja vya kupimiwa, sio viwanja vya kujijengea holela kinyume cha sheria. Ni watu walikuwa pale kihalali. Kwa hiyo serikali ione kwamba watu hawa wa Mbeya ni Watanganyika na ni Watanzania huru, wana haki zile zile ambazo wengine wanakopata, kwa sababu kuna tabia imejijenga. Utakuja kukuta nyumba Mbeya zinavunjwa nyingi bila fidia, kwenye maeneo mengi wanalipa fidia. Tazama majiji yanavyofaidi barabara. Njoo jiji la Mbeya, angalia kama lina barabara. Sasa Mbeya hii watu wahanga, watu wameumia, tunaona kila mtu anakuja anajiliza, anaacha unga sijui milioni 1, milioni 2. Hii haiwasaidii wale watu, wanatakiwa kurudi kwenye hali ya kawaida. Mfuko wa maafa ufanye kazi yake, hela iutengwe, wahanga wapewe maeneo mbadala, wajengewe sehemu za kujisitiri angalau, ndipo serikali iwaache waendelee kujikimu, kuona namna ya kusimama na kurudi katika hali zao za kawaida. Lakini kuna mistreatment na kuna double standard katika namna ya kuwahudumia wahanga. Kuna tukio ni lile lile likimpata watu 10 na wapata watu 100, wote ni Watanzania, wapate treatment inayolingana. Hichi wanachofanyiwa wahanga sio sahihi. Tupunguze kupeleka michele tu na nani, serikali ikawatafutie maeneo mbadala, lakini kutumia mfuko wa dharura, mfuko wa maafa, iwawekee makazi, kila kaya ipewe makazi yake kadhaa, makazi yake katika namna ambavyo wataweza kujisitiri na kurudi. Shule ile iliyoharibika na kubomolewa, muhusika asaidiwe kujengwa. Unaweza kukuta huyu ana NSSF, ana mamikopo, ana mamishahara, alikuwa amenunua vitu vyake kwa ajili ya watoto wale. Ile sio shule binafsi, ni shule ya Tanzania, ni shule ya serikali. Yule ni mdau tu anaisaidia serikali kutekeleza. Kwa hiyo ione ina wajibu wa kumtafutia eneo lingine mbadala, lakini vile vile kumsaidia kujenga angalau madarasa kadhaa ili aweze kusimama kama alivyokuwa, alafu ndipo amwache aendelee. Yaani huu ndio uwajibikaji. Hii ndio inaitwa government of the people for the people. Serikali isipojishughulisha na matatizo ya watu, isipolia na wanaolia, hiyo sio serikali, ni genge la wanyang'anyi.